Qur'ani ndiyo maisha, Qur'ani ndiyo haki, Qur'ani ndiyo mafanikio. Nanyi mwajua kila aliyesoma vyema Qur'ani, hata tukampeleka kwenye sekula, ni lazima atafanya vizuri. Lianna alqur'ana miftahul haya, maisha ya aina yoyote kii yake ni Qur'ani. Mmoja alipata kusema mwanadamu hawezi kuwa mwadilifu kama hana Qur'ani, iwe itakavyokuwa, lakini akiwa na Qur'ani utaona sifa na elementi zile za uadilifu. Qur'ani ndio Uislamu. Tukiiondoa Qur'ani katika jamii yetu, manake tumeuondosha Uislamu. Mpaka ikafika huko, siendi kwenye aya, nagusa tu 52 Shura, Allah akaitangaza Qur'ani ndiyo roho ya maisha ya mwanadamu. Kama huna Qur'ani umekufa, haupo hai, utakuwa umebaki skeleton tupu. Kama unataka uwe hai, shika Qur'ani. Qur'ani ina tabia ya kukuvuta, ukiisoma na ukaishika inakuvuta huko uendako siko. Na ukiona una Qur'ani haikusemi, haikusuti, haikuvuti, basi wewe hujaishika hiyo Qur'ani. Walimu wenzangu, twendeni tukakusudie kuwapa Qur'ani vijana bila ya kujali wazazi na walezi wa hao tunaowapa Qur'ani wanachanga, wanatoa ada ama hawatoi. Wa mimman khalaqna 181 al-A'raf, wa mimman khalaqna ummatun yahduna bil haqq, wanawaongoza watu, wanawalea watu kwa kutumia Qur'ani, maisha yao yako hivyo. Lakini wabihi ya'dilun, ilikuwa wayadiluna be, ni hasrun tamun. Ukitaka upate sifa ya uadilifu duniani na mbele ya Allah, unapoletewa kesi, basi hukumu kwa kutumia Qur'ani, hukumu kwa kutumia haki. Qur'ani ndiyo kila kitu. Nikuombeni. Nilimwambia mtu mmoja jana, tulikuwa mahala, mtaniwia radhi wazee wangu, nikae chini. Nilimwambia mtu mmoja, kuna watu wamepata bahati ya kwenda kusoma dini katika vyuo vikuu mbalimbali, lakini leo tunao mitaani, ukiwatazama jicho zuri unaona kabisa hawana nuru, hawana baraka. Wamepoteza baraka ya ilmu walioisoma. Walisoma kwa zaka za watu na sadaka za watu. Waliporudi waliacha kile walichokisomea. Watu walipoteza vitu vyao mifukoni, wakapeleka katika serikali na mifuko mbalimbali, wizara mbalimbali, ili wao wasomeshwe. Kasoma chuo kikuu fulani, kasoma, aliporudi hana mpango wa dini, wanapigana vikumbo katika maofisi. Allah akawanyang'anya nuru, na wenyewe wanaona kama bado wapo. Wal haqiqa kad matu wa hum la yash'urun. Dhamana hii sitaki kuendelea kipande hicho, igeuze kama ilivyo upande wa pili. Na sisi tunaoshiriki hizi semina, kuna watu wanatoa vyao mifukoni ili sisi tupate taaluma.